Jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba wanajua kwamba kuna binti amejifungua mtoto, lakini wana siku zaidi ya 3 hawamuoni huyo binti akiwa na mtoto. Kwa hiyo wana wasiwasi, wanatamani wajue huyo binti amepeleka wapi huyo mtoto. Kweli tulipopata taarifa hiyo, jeshi la polisi lilimchukua huyo binti na kufanya naye mahojiano, ambapo alikiri kwamba ni kweli alijifungua mtoto ambaye alikuwa na umri wa wiki 2, lakini kutokana na kwamba yeye kazi yake ni ya kuuza baa, lakini pia anajiuza mwili wake. Kwa hiyo yule mtoto akawa ni kero kwake, anashindwa kwenda kufanya biashara yake. Hivyo akaamua kuchimba shimo na kumfukia huyo mtoto akiwa hai. Marehemu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la kwake yeye mwenyewe, na katika hiyo nyumba ambayo alikutwa amefariki ni nyumba ambayo alikuwa amepanga na alikuwa anafanya uchungaji ule wa binafsi. Kwa hiyo alikuwa anawaaminisha waumini wake kwamba anao uwezo wa kufa na kufufuka, anao uwezo wa kuishi bila kula kama Yesu na bado akafa na akafufuka. Unaosema unaoteshwa, hiyo itakuwa ni mizimu tu inakupeleka mahali ambapo sio dini kabisa ambayo inakupa imani hiyo. Mwisho wa siku unapoteza maisha, kwa sababu miaka 42 bado ni kijana, angeweza kulitumikia taifa. Kwa hiyo taifa limepoteza nguvu kazi.